Kamanda, uko vizuri?
Naam.
Umemsikia Jonathan Sowah?
Ya, nimemsikia.
Kauli yake ina utata wowote?
Of course, ina utata mwingi tu.
Kweli?
Cha kwanza kabisa, of course mimi siko huko, lakini ile kumuita mtu ambaye mnakaribiana umri baba kwangu mimi haijakaa sawa.
No, si baba kwenye ngo nyingine.
Lakini sawa, lakini sio issue. Hiyo sio hoja ya kimichezo iliyoko hapa. Kwangu mimi I find it disturbing. Sijui kama unanielewa. I find hiyo kauli I find it disturbing. Yani ni jambo ambalo linasumbua kidogo.
Inakusumbua.
Kivipi?
Yani linasumbua mchezaji wa timu fulani kusema kwamba timu nyingine ni nyumbani kwake. Kwangu mimi hii kauli inasumbua kidogo.
Sasa inawezekana hapa anazungumzia pia swala la mahusiano.
Yani angalau labda Ukuto alishawahi kucheza Yanga.
No, yani umeelewa. Unajua kwa mfano leo akija Erasto Nyoni akasema unajua bwana Simba pale nyumbani, you can understand.
He's making a point.
Akikwambia mchezaji huyo unajua Azam pale nyumbani, unaweza ukaelewa. Sawa.
Mfano hata Marcelo tumeona anavyokuwa, hata juzi ameagwa pale kwa heshima kabisa.
Leo hii nani anaitwa huyu? Faisal Salum akikwambia kwamba unajua bwana Yanga bwana mimi Yanga ni nyumbani, understandable kabisa, wala hakuna shida yoyote, wala hamna mtu atakayepata tabu.
Faisal, yes.
Sawa. Akikwambia Abubakar Salum Shuabo, unajua bwana Azam ni nyumbani pale, anytime mimi naweza nikarudi.
Bakhresa ni kama baba yangu.
Yes, unaweza ukaelewa. Huko tusifike. Lakini
Huyo anaweza kawa anazungumzia mahusiano. Unajua tusije tukachanganya pia.
Mahusiano gani?
ndio maana Juma, twende taratibu.
Ana mahusiano gani na Yanga?
Unapozungumzia
Kumbukeni Yanga umewahi kumtaka pia Jonathan Sowah kabla hajaja.
ndio nasema twende taratibu, twende taratibu. Unajua unaweza ukasema kwamba ukaisifia klabu kwamba hii ni klabu kubwa na matamanio ya kucheza kwenye moja ya vilabu vikubwa, kwa hivyo kucheza Yanga kwangu itakuwa kama ndoto.
Sawa, ndio.
Hiyo ni kauli ambayo it's understandable kabisa, kwa sababu tunajua kwamba Jonathan Sowah labda kwao huko Ghana kwa vilabu vyao anajua kwamba hawezi kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo anaweza kufanya akiwa Yanga. Lakini wewe kuwa Singida Black Stars alafu unasema kwamba pale ni kama nyumbani kwako, ina raise integrity issues kusema kweli, kwa sababu leo ni wewe mwenyewe Juma unazungumza.
Integrity ni uadilifu, si ndio hivyo?
Yes,
Sasa uadilifu unaingiaje hapo? Unaweza
unatilia mashaka kwa sababu tuko kwenye mashindano na let's not pretend kwamba hatuna changamoto ya upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu. Kiasi kwamba ukisikia kauli kama hiyo haikushtui kidogo.
lakini kauli kama hizi zipo hata kwa kuna makocha ambao wako timu A wanazungumzia mpaka timu zingine wakiwa na mapenzi na hizo timu.
Kosa moja halihalalishi kuwa kosa. Sawa? Na unaposema kwamba mtu anaposema mapenzi, that's not an issue. Yani hiyo sio issue kabisa. Kwani hamna mtu anayejua kwamba Fred Felix Minziro ana mapenzi na klabu ya Yanga? Hakuna mtu anajua kwamba Juma Mgunda mapenzi yake yako Coast. Hakuna mtu anajua kwamba nani Jamhuri Kihwelo Julio mapenzi yake yako Simba. Lakini they are professional. Huwezi kusikia nani Minziro anakwambia unajua Yanga pale ni nyumbani. Wote kila mtu anajua kwamba Minziro Yanga ndo nyumbani kwao. Kila mtu anajua. Lakini huwezi kumsikia anazungumza kauli kama hiyo. Huwezi kumsikia Julio kwenye mashindano, yuko kwenye mashindano ambayo anahusika na yeye, anazungumza loosely tu kwamba bana mimi Simba ni nyumbani, kwa sababu anajua atakuwa na raise integrity issues. Kwa hivyo sisemi moja kwa moja kwamba kwa sababu amezungumza hivyo basi kuna shida, lakini kauli kama hii kutoka kwa mchezaji ambaye anashindana, na ndio maana nikakuainishia kauli tofauti kwamba mchezaji anaweza akasema kwamba bana Yanga ni klabu kubwa na mimi kwa ambitions zangu kama mchezaji natamani kucheza klabu kubwa kama Yanga siku moja. Ni tofauti na mtu anapodeclare moja kwa moja kwamba bana mimi Yanga ni nyumbani na wewe ni mchezaji. It's different yani, hata kwa mfano Matano juzi alivyosema kwamba yeye Simba ni klabu ambayo anaipenda. Amekuwa honest namna hiyo, lakini he is a professional. Hajasema kwamba kule ni nyumbani kwao, na mechi ilivyochezwa tuliona outcome ilikuwaje.
Lakini jemedari, hata huyu mchezaji hii kauli yake haiwezi kuathiri chochote kwenye ligi na hata kwenye klabu yake, sio? Hii ni kauli tu, kama ambavyo tumesikia watu wengine wakiwa na kauli zinazotaka kuleta utata, lakini haziharibu chochote inapokuja kwenye suala la kucheza na vitu kama hivyo.
Ukisema kauli tu unamaanisha nini?
Maneno aliyotoa.
Ili neno tu, kauli tu, maana yake nini?
Yani kauli tu maana yake ni amesimplify.
Kwamba haina madhara, haina kitu chochote. Unajua kauli ndo zinaanzisha mambo yote, kwa sababu kauli ndio unatoa kilichopo moyoni kwako, sio?
Huwezi kukijua isipokuwa unapokisema. Ndio tunajua sasa kwamba kumbe Juma hiki ndo anachokifikiria au ndicho kilichoko ndani kwake kwa kauli. Sasa ikiwa tu maana unaona kama ni kitu kidogo, kumbe wewe umetueleza namna ya moyo wako unavyofikiria. Sio? Ili jambo unaweza kuliendea kwenye namna nyingi. Inaweza isiwe mtu akalichukulia kwamba ni kitu ambacho ni controversial. Kwa sababu turudi kwanza kwenye kauli zake zenyewe. Anasema Yanga ni nyumbani kwangu. Hata Singida walipokuja aliwaambia sawa kwamba Yanga ni nyumbani kwake. Sasa anasema rais wa Yanga ni baba yake, ni malaika kwake yeye kwa kile alichokifanya kwangu. Umeelewa sasa? Maana hicho ndio Kiswahili. Rais wa Yanga ni baba yangu, rais wa Yanga ni malaika, is an angel to me. Au mimi sielewi Kiingereza?
Tuko sawa.
Uko sawa sawa.
Sawa? Anazungumzia kitu alichokifanya kwangu. Hicho nani anajua? Nini Hersi alikifanya kwa Soa? Hakuna anayejua, ni yeye na Soa labda na familia. Si ndio? Lakini kwangu mimi sikuona umuhimu wa Soa kulizungumza hilo jambo katika level hiyo. Sana sana amekuja kuleta controversy tu. Hicho alichokifanya sawa, lakini alichoulizwa na haya mengine aliyoyasema wala hayakuwa kwenye swali.
Aliulizwa,
Haya yeye ameamua kuyasema ili sisi tuyajue, ambayo sasa yana raise maswali mengine kuelekea mechi. Na bahati mbaya labda Soa asichoijua ni kwamba kumekuwa na mahusiano ya karibu kati ya Yanga na Singida. Wana mahusiano sana mpaka ya kubadilishana wachezaji, mpaka timu moja inasajili mchezaji kwa makubaliano na Yanga. Yaani Singida wamewahi kusajili mchezaji kwa makubaliano na Yanga. Tena wakaandika tumemsajili huyu goalkeeper kwa makubaliano maalum na klabu ya Yanga. Mchezaji anasema mi Yanga ndo kwangu yani, na mechi inakuja.
lakini si tutampima sasa kwenye mechi, si
Tunapima nini bwana? Unataka kupima kitu gani? Si tunapima maneno tu haya tayari yashasemwa na huku nyuma wenyewe Singida washathibitisha. Tunataka kupima nini hapa? Kwani sisi kuna mtu tumemtuma hapa? Singida na aliulizwa na nani wakati wanamsajili mchezaji wakasema tumemsajili kwa makubaliano na Yanga? Kuna mtu aliuliza swali? Wewe inaingia akilini kwako kwamba timu yako wewe isajili mchezaji kwa makubaliano na timu nyingine? Timu ambayo washawahi kusajili mchezaji wakamtoa, wakampeleka timu hiyo hiyo. Washachukua kocha juzi wakampeleka, alafu wanatuambia wamestushwa. Baada ya kustushwa wamechukua hatua gani?
walikaa.
Kama nini?
Au mshtuko uliisha ule.
Wamekaa kama nini? Au mshtuko baada kuwa wamejua sasa kocha amekwenda wamemaliza. Maana yake walikuja kutuambia tumestushwa. Haya, baada ya kustushwa, siku na taratibu mtu akiondoka kazini au timu nyingine ikimchukua mfanyakazi wako bila taarifa. Sana sana kilichotokea ni wale waliokuwa wanasema bwana huyu hana sifa, hana sifa, walitumiwa vyeti na uthibitisho kwamba bwana huyu ana sifa. Tena vimetumwa kutoka Singida. You see that? Alafu kuna mchezaji wa Singida anakuja kusema namna hiyo. Lazima analeta shaka. Kinacholeta shaka hapa sio maneno tu anayozungumza Soa. Ni mahusiano yaliyopo kati ya Singida na Young Africa. Ndio kinacholeta shaka. Yaani huyu yeye anazidi ameweka pilipili kwenye kidonda. Tayari watu wana mashaka kwa sababu ya yaliyotokea nyuma, na huyu amekuja kuthibitisha sasa kwamba unajua pale mimi ndo kwangu kabisa. Wewe hujawahi hata kwenda pale kupiga danadana.
Lakini wamewahi kumtaka, unakumbuka kipindi cha nyuma.
Kwako kivipi? Juma, Singida wamewahi kumtaka Bryson Raphael Bajana. Sawa? Singida wamewahi kumtaka Aishi Manula. Aishi leo anaweza kukuambia Singida ndo kwangu. Kukutaka, what is kukutaka? Sisi hapa tumewahi kumtaka, sisi ni JKT Maabad. Juzi atufunga kiwa Coast.
Kutoka Coast ndio.
Si ndio? Anaweza kusema Maabad kwamba JKT ni nyumbani kwangu. Kisa wamekutaka. Sisi tumemtaka, tumezungumza, tumekubaliana bei, tumekubaliana mshahara. Anaweza kusema leo kwamba JKT ni nyumbani kwangu, alafu wewe ukamuelewa. Unamuona Nangu yule alikucheza juzi hapa na Yanga.
Wilson Nangu.
Bausi. Simba wamewataka wale. Wanaweza kutoka hapo wakasema mimi Simba ndo nyumbani kwangu. Kuwataka tena kwa kuja kuzungumza na mimi. Umeelewa vizuri? Huyo mchezaji anaweza kutoka akasema Simba nyumbani kwangu, wewe ukaelewa?
Sasa Soa akienda kwenye mechi ya Yanga akaweka kambani,
Iko no. Juma, ondoa hiyo kitu bana. Kama kuweka kambani.
Kwa hiyo tumhukumu. Kwa hiyo hapa sasa tunamdai performance.
Unajua hizi kauli ni kweli zinaleta mtanziko, lakini hizi kauli
Ndio huo tunaosema sisi. Maneno huumba shehe.
Labda Jemedari, labda kwa mtu ambaye labda afahamu hayo mahusiano ya Yanga na Singida Black Stars labda yalianzaje, kwa sababu kuna mtu hata huyo Soa mwenyewe afahamu.
Sawa? Hata mimi sijui. Unafikiri mimi najua? Mimi niliona tu kashasajiliwa Faisal hakutumika wakamtoa Yanga. Mimi naona tu Singida wanasema bwana tumemsajili mchezaji lakini tumekubaliana na Yanga.
Kwani mmiliki wewe Rich, unavyojua wewe mmiliki wa Singida nani?
Sasa mimi nikikaa peke yangu najiuliza. Lakini pia mbunge wa Singida sio Mashariki sio Singida Magharibi ambaye ndo waziri wa fedha, lakini pia yeye huyo ni mjumbe wa bodi ya udhamini wa Young Africa. Yes.
Kwa hiyo hii kauli ni tata.
Ni mbunge wa Iramba Magharibi.
Kama ilivyosemwa ni tata.
Iramba ya.
Iramba Magharibi. Bwana, mpira wetu ndo ulivyo, hakuna namna.
Hapana, achana na.
Sasa uwezo ukahusisha mpira wetu kwa sababu ambaye amekuja sio Mtanzania. Unajua kuna mazingira, yani maana yangu ni kwamba Juma asitake kumilikisha kwamba ni mpira wetu. Kuna watu ambao wenyewe, kwa sababu kwa mfano huyo ni mtu kutokea Ghana.
Kwa hiyo
Kama ni mtu kutokea Ghana, kwa nini unaihusisha kwamba ni mpira wetu?
Anawakilisha mpira wetu.
ndo mpira wetu.
Yeah.
Alafu hiyo neno Ghana kutokea Ghana wewe wala usipate tabu. Unaweza kusikia baada ya siku 4 raia wewe. Utakuwa mpira wa wapi?
Asema uraia wake utakuwa pointless kwa sababu yule
Lakini hazuiwi kuwa raia. Kwani anazuiwa kuwa raia?
Azuiwi, lakini taratibu zinapaswa kufuatwa.
kashacheza timu yao ya taifa mechi.
Sasa hiyo tuache mpaka tuone utaratibu.
Kwa nini tuache? Kwa nini tuache na wakati yametokea?
Precedence tushaiona tayari.
Yaani tunaacha jambo limetokea Juma. Watu wamekaa miezi 4 hapa na wamekuwa raia, unataka tuache? Tuache kwa sababu gani?
Hilo jambo liko mahakama, lina kesi yake sasa.
Linaondoa uraia? Yaani pasipoti amenyang'anywa?
Bado.
Sasa si raia. Yaani wewe na yeye mna haki sawa. Unacheka nini?
Haki zote.
Tutapiga kura nao. Wanaweza kugombea. Unanielewa?
Kura sidhani kama wamejiandikisha.
Kwa hivyo vyote Magunga Soa tunaweza tukamuona Yanga kwa yaani safari inaonekana ya kuelekea Yanga, na ambayo sio shida, sio? Yeah.
Yeah, Juma, unajua mchezaji akiwa ndani ya timu, mfano Soa yuko Singida na ana mkataba na timu, kitendo cha kufanya mahojiano hadharani na kudhihirisha hisia zake na timu nyingine
Yeah. Yeah.
Ni dharau.
ni dharau, lakini kitu kingine ni wanatumia mbinu kama tapping up, yani kuishawishi timu nyingine kwa kusajili kwa njia zisizokuwa rasmi.
Hii haijawahi kutokea kwa wenzetu mchezaji kuongea kama ana
Hata ikitokea inakuwa treated kwamba ni kitu cha hovyo. Issue sio kutokea. Issue ubaya wa hilo jambo. Kuna kitu gani ambacho sisi tunakitokea kwetu wenzetu wakijawatokea?
Lakini
Lakini je, ni kizuri? Kwa nini tuchukue jambo baya tujinasibishe nalo kwamba hili linatokea kwa wazungu? Kwa likiwa jambo baya basi sisi kwa sababu linatokea kwa wazungu twende nalo tu. Amezungumza Magunga kitu hapa. Aheshimu mkataba aliokuwa nao na Singida. Unaposema kwamba mimi pia naenda nyumbani kwangu, halafu sisi tumekusajili, tuna mkataba na wewe miaka miwili mitatu, tunaanza kukaa kama taasisi iliyo serious na kujiuliza, huyu vipi? Sisi tunagombea kikombe kwenye ligi hii na hao unaosema wewe ndio nyumbani kwako. Tena tuna mechi inayofuata na wao. Wewe unasemaje hao ni nyumbani kwako? Tukienda tukifungwa, alafu wewe performance yako ikiwa ndogo, utatuambia nini? Sisi tunacheza na timu ya nyumbani kwako. Sisi tukikosa ubingwa, kama kweli hiyo timu inataka ubingwa. Manake unajua inawezekana tunazungumza hapa wenzetu na jambo lao.
Wanataka ubingwa, nao wanataka ubingwa, wanakimbizana, unaona wana shida, wanasogea juu, wanataka ubingwa.
Ubingwa
Kwani ninyi JKT hamtaki ubingwa?
hatutaki. Kwa sababu hatuwezi kuufikia. Na wala wao hawawezi kuufikia.
Wao Singida.
Subutu yao wenyewe.
Na kingine Juma,
Usimkatie mtu tamaa bwana. Watu wako kwenye ligi bado mechi karibia 10 na
Hawataki na hawapati.
Jemedari umekuwa mtabiri sasa.
Sio mtabiri.
Wewe mwenyewe hutaki utabiri kwenye
Kaka, chukua maneno yangu.
kwani anatabiri au anaongea hali, anazungumzia swala ambalo lipo kwenye uhalisia?
Sasa jambo la kesho wote hapa tujui na
Timu inayotaka ubingwa imechukua kocha, imetoka nje huko amekuja hapa, alafu unampa mpinzani wako unashindana naye kocha.
Unajua, unaikumbuka Jemedari, kuna kauli moja Mwalimu Nyerere wakati anazungumzia
Wewe vipi bwana? Unatuambia vitu vya ovyo bwana. Twende kwenye ushindani. Kwani wao walikuwa wanalazimika kwenda kumchukua kocha Singida? Sio kwenda kumfuata huko nje.
Kwa nini unamchukua kocha wa timu ambao unagombana nao alafu unakuja kutuletea mshtuko huku?
Kwamba wana poor scouting.
Hakuna kitu chochote. Na mnasajili eti unasajili mchezaji sasa namsajili kwa sababu ya timu ile. Tumekubaliana nao. Alafu unataka ubingwa, ubingwa upi?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.